Mzee. Eh? Sasa sikia. Hii hapa. Shika. Siku nyingine tena. Ukitaka tu. Mimi kija fresh fresh au unasemaje? Eh? Si fresh. Wewe nini? Hivi ndio vitu vyangu. Siku yote, saa yote. Ukijisikia fresh fresh.
Mapenzi hasara, mapenzi hasara, mapenzi hasara.
Oh mama mtu. Mimi kushindwa kukununulia mara moja tu. Umeenda kumpa utamu iboya. Au vipi? Yaani umeshindwa kukaza kabisa. Siku moja tu umeenda kutoa utamu kwa ufala au sio? Ila wanawake. Wewe Tozi, unachukulia baridi au vipi? Yeah? Wewe mwanangu. Kwa hiyo Tozi mwanangu unaweza kuishi na mwanamke yoyote wewe. Una hela wewe au vipi? Una hela au sio? Wewe mwanangu ile ile au vipi? Unaweza. Kwa poa tu au vipi?
Nyama tu.
Nakubali. Sema nini mwanangu? Wewe umeingia sehemu sio? Umeona hicho kichwa? Hiki kimejaa mavi. Hamna hata akili hata hii moja. Yaani umeatimba.
Baby, najiona ni mtu mwenye bahati sana kukutana na mwanamke kama wewe. Ningependa kusema wewe ni mwanamke mzuri sana, una kila aina ya sifa. Sio mimi tu, eti kama hata ungekutana mwanaume tofauti na mimi, bado hizo sifa angekupatia. Hivyo basi sihitaji kukupoteza kwa sababu nakupenda sana mama.
Hata mimi nakupenda pia. Natamani ningekutana naye kabla, kwa sababu wewe ni mwanaume unaonijali. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Yaani umeatimba. Umenielewa? Wala kusikiza wewe.
Sasa wewe hela huna mpaka ukaibe huko ndo umpe mtoto. Mtoto mzuri kama huyu wewe. Utamweza kweli wewe?
Simwezi.
Utamwezi kweli?
Mwanangu simwezi.
Natamani hata ningekutana naye kabla. Haya yote yasingenikuta. Nisingepitia haya yote uliyopitia. Natamani ningekuwa na njia sahihi ya kujinasua kwenye haya majanga niliyokuwa nayo. Natamani.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Namaanisha namshukuru Mungu kunipa wewe. Nakupenda sana mume wangu, kwa sababu wewe ni mwanaume wangu. Namshukuru Mungu kuniletea wewe.
Hii noma. Kwa hiyo mwanangu, wewe unaona poa tu au vipi? Safi na salama.
Sasa wewe hela huna, eh? Hela yenyewe mpaka ukaibe huko, eh? Sasa mtoto mzuri kama huyo hapa utampa nini?
Ya. Au vipi?
Unaona poa kabisa ni.
Fresh.
Ah? Mtamu eh? Au vipi? Kwa mama mtu, hujaona mwanaume wote kutembea naye? Ndio huyu boy, au sio? Kwa vile mrembo tozi naye au vipi? Kwaona na mimi sio chochote au vipi? Wasema nini mwanangu? Umeatimba. Wewe umeingia mahali sipo. Unatembea na wanawake za watu, unachukulia baridi, unaona poa au vipi?
Jomba ondoka bwana. Shida kwani iko wapi? Wewe pita na mambo yako. Fresh. Wewe si hela una.
Au sio? Mimi sina hela. Mwanangu unanijua vizuri mimi? Hmm? Oa, mimi kichwani kuna mavi, hakuna hata akili. Si unanielewa? Unanichekea, nachekesha au vipi? Mimi nachekesha au vipi? Unachukulia baridi? Unachukulia baridi? Oe, oe, oe. Hii sura sio ya kirembo hiyo. Si umeelewa? Sura sio ya kile. Sura sio ya kile. Unanielewa?
Mjomba. Sio kwamba anacheka si nacheka nini. Wewe nenda bwana, endelea na mishe zako basi.
Ah, kwa mimi nachamba umbea. Au si?
Mjomba.
Unielewi au si?
Sasa mimi niko mtaani kwangu hapa na wewe unafanya chochote.
Au vipi? Eh. Waweza. Au sio mshamba. Uelewa? Umeona huyu ndo mama mtu hapo ile ile. Ila wewe kule kutokana umeleta dharau. Wewe umeleta dharau. Umechukulia baridi. Wewe umechukulia baridi. Wewe, unanijua mimi nani? Unanijua mimi? Wewe tulia, tulia mshamba wewe. Wewe, unanijua mimi nani? Wewe kichwani kuna mavi tu, hakuna hata akili, unachukulia baridi. Eh?
Hamna blaza.
Wewe toza hapo.
Sikiza basi, sikiza basi. Mimi mwili wangu sio wa ngumi, mwili wangu ni wa mapenzi.
Kwa mwili wako mapenzi au sio? Kwa wake za watu au vipi?
Na ndio maana naitwa Staarabu.
Staarabu. Eh, star wa mapenzi au vipi? Eh? Wewe lava lava.
Ndio.
Sasa mshamba wewe. Umeona udemu? Nikikuona naye siku yoyote ile, kichwa chako mali yangu. Nimesemaje wewe fala?
Sawa, nimekuelewa. Fresh, nenda mwanangu, fresh.
Fresh eh?
Fresh, fresh.
Fresh eh?
Fresh.
Itakuwa kiu kama. Tembea mshamba. Wae tuondoke hivi kwanza. Oe, nimesemaje? Nikikuona na mwanamke wangu, nikikuona na udemu popote, kichwa chako mali yangu. Tozi wewe. Mwajuma Sumani, Amina, Mwambinye. Tembea na mshamba.
Unanipa kila kitu ninachokihitaji. Unanifanyia vyote ninavyovitamani. Nakupenda sana.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nakupenda pia. Mpenzi wangu. Nadhani kama muda umeniacha kwa sababu kuna mahali nahitaji kuondoka.
Unaenda wapi tena?
Kuna watu naenda kukutana nao.
Bana baby. Tumekaa tu kidogo hapa bana.
Najua mama, najua.
Muda umefika, naelekea kibaruani sasa hivi. Baadaye basi kidogo.
Sawa, ila samahani mama, kuna kitu nataka nikushirikishe, maana kulingana na muda, mara umeenda kazini umechelewa, mambo yakawa mengi, nikakosa muda kuzungumza na wewe.
Usiniambie unataka nipoteze hadi ubuyu.
Sio ubuyu yangu, achana na ubuyu kwanza. Kuna issue nataka tuongee, maana uko busy sana na kazi, mara umeenda umetoka hivyo ubize mwingi, umeona. Hasa nataka tuzungumze kuhusu ile issue ya mdogo wako. Mdogo wako anakuja sana hapa mara kadhaa, anakuja sana zaidi hata mara tatu. Sasa mimi nikosa muda wa Kukwambia, kaomba sana msamaha, kaja anaomba msamaha. Mwambie kakangu nisamehe, mwambie kakangu nisamehe. Kwa nakuomba msamaha.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mara kadhaa nakwambia kuhusu hapa mdogo wangu nyumbani sikanyage. Sijakwambia hilo swala. Kwa nini unamkaribisha nyumbani kwangu hapa? Unajua kitu gani kwangu alifanyia mimi? Ni kitu gani amefanya mimi amenikosea? Sitaki tena, sitaki kanyage hapa nyumbani. Iwe mwanzo na mwisho. Nikimkuta kwa mara nyingine, wewe hadi yeye nitafanya kitu kibaya. Mtaa mzima huu watanichukia. Sitaki kitu. Unajua kuna muda fulani mtoto akilia wembe, wacha mkate.
Hapana mume wangu. Yule pia ni mdogo wako, afu ni mtu mzima, anakosea. Na kama anakosea akaja kukiri makosa yake, anakuomba msamehe, msamehe.
Sikia. Siku zote mtoto akilia wembe, uache mkate. Sasa yule amelilia wembe.
Hapana mume wangu, lakini kakosea, ila akaja kuomba msamaha akakiri makosa yake. Ndio, anaomba msamaha.
Basi sawa. Acha nifikirie. Nitakupa majibu.
SK Drama Beat.
Na kama penzi
Brother Gegedu. Vipi hapo?
Kama kawaida.
Nyama.
Ile ile.
Vipi?
Bila kuchoka hapa.
Mambo na familia.
Ya.
Mbona kinyonge brother, uchawi nini?
Wewe acha tu mwanangu yani. Unajua kuna vitu vinazunguka kichwani mwangu hapa hata sivielewi wala nini. Nanichanganya sana mwanangu yani. Da.
Kwa ilikuwaje kwani mwanangu?
Kwani yule somboi wangu si unamjua yule? Yule mwanangu yule ambaye natembea tembea naye yule kwenye harakati zetu za hapa na pale nini za kung'ata, si unajua? Wamempindisha mwanangu. Alafu yani mimi mwanangu hata singerudi Bongo mwanangu, ila kutoka nimerudi Bongo kwa ajili ya mwanangu, si unajua? Wamempindisha mwanangu, yani roho inaniuma kishenzi yani unavyoona hapa.
Au kuna sehemu alienda kupiga.
Mwanangu sasa unauliza nini wakati tunaelewa mazingira yetu mwanangu? Huku na huko wamempiga ungenje mwanangu raia ku. Mwanangu. Wamemmolisha mwanangu ila da. Wewe acha tu mwanangu.
Namaanisha alienda kuiba.
Sasa unauliza nini mwanangu wakati unaelewa? Au hujui mazingira yetu sisi tunaishi vipi? Sisi tunaishi kininja ndo maisha yetu.
Ah, bwana Kumbeka huyo. Niko namna hii.
Si unajua tena Mwenyezi Mungu katubariki miili. Kwa hiyo hata tukitembea tunaweza tukaonekana kama tunajishaua, kumbe ndio miili Mwenyezi Mungu katupatia hii.
Sawa.
Ehe. Vipi lakini?
Safi.
Yaani katika watu ambaye siwaoni katika kijiji changu mojawapo ni wewe. Na sijui una shida gani? Kwa sababu kila muda nilishakuzoea na kuona tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunabadilishana mawazo, lakini sasa hivi sikuoni.
Ni kweli. Unajua kuna muda fulani kama sisi watu wa kiume bila kutoka mkono hauwezi kwenda kinywani. Nafikiri wewe unajua hilo swala.
Hilo linafahamika kwa sababu tusipotoka na kwenda kujitafutia riziki, naona mambo mengine hayawezi kwenda.
Ndio.
Pia mimi nashukuru sana kukutana na wewe. Mimi nilikuwa kuna sehemu na wahi, ila kwa sababu nimekutana na wewe sioni vema kukupita hapa nikapita mshale bila kukusalimia.
Ndio. Ni kweli.
Sasa mimi nikuache, mimi niende huko
Mwanangu, sasa unauliza kitu gani wakati unaelewa mazingira yote?
Kama ndio hivyo mwanangu, alafu usela sio kazi mwanangu.
Hi? Sema nini wewe? Hi, wewe unasemaje mwanangu wewe? Hebu angalia basi unavyoongea basi mboi. Unaongea nini? Yaani usela sio kazi unamaanisha kitu gani?
Mimi kwa kushauri tu.
Angalia kauli zako afuata kilichokuleta mboi.
Si.
Wewe vipi wewe? Yaani usela sio kazi ndo nini yani?
Baridi.
Wewe unachukulia poa nini mwanetu?
Maeneo yenyewe iliyokaa yenyewe sio salama.
So salama vipi yani?
Ukipita hapo kati kuna nyungu anazunguka zunguka hapo. Wasi akapita hapo akubeba tena. Na shida.
Hapo mwanangu vipi wewe mwanetu wewe unafagilia nyungu nini? Oh, sasa tufagilie nyungu wala masufuria omboi. Sikize mwanangu. Hao manyungu atanikuta mimi niko hapa hapa na stoki senti zangu yote unavyoona.
na wewe uende kwenye majukumu yako, lakini Nilikuwa na mazungumzo na wewe, ila sio kwa muda huu.
Kwa muda gani? Ila natamani ungeniambia sasa hivi nipate kujua, ila niko nje ya panda. Unajua
Kuwa na amani, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na sisi wote ni watu ambao tunapendana. Kwa hiyo usiwe na kitu ukaweka moyoni kwamba huyu jamaa ni jambo la tu la heri, sisi ni binadamu. Kwa hiyo mimi nikikuita wewe tukazungumza jambo, nina maana yangu. Kwa hiyo wewe naomba unikubalie mimi niondoke, nitakuja kwako, kama sio leo basi ni kesho asubuhi.
Sawa, nimekuelewa. Ila mimi nikutakia safari njema.
Unajua unanifurahisha wewe, na ndio maana ukitoka tu hapo kama sikuoni basi sikio langu au macho yangu yanakuwa na onzizi, kwa sababu nishakuzoea. Haya bwana, mimi nikuache ukaendelee na majukumu bwana.
Yaani fresh tu. Wewe vipi? Yaani kwanza hapa ninapo hasira zangu, yaani hasira zangu nitawamalizia wao. Yaani mwanangu wewe ujue, wewe unachiketua ujue, hata unafia manyungu mwanangu. Mboi vipi huyo?
Leo fresh mimi nacheza.
Alidi, ila sasa tuandafia manyungu wala basufuria mwanangu. Eh. Hivyo yani. Wewe vipi mboi? Wewe sema nini? Udogo mimi naona kama kanicheketua hapa, hata sielewi wala nini. Ni kama vipi hapo wenyewe naingia zangu mtaani bwana. Nitasomana hapo au sio? Saluti hapo.
Shemeji, kwema?
Hapana, sio kweli.
Kuna tatizo?
Mke wangu.
Mkeo kafanyaje? Anaumwa?
Leo ni siku ya tatu namtafuta mke wangu, lakini bado sijafanikiwa kumuona. Yaani mpaka nakuja hapa, najua hii ni hatua yangu ya mwisho kabisa. Najua wewe ni rafiki yake,
Naomba ongee naye tafadhali.
mwambie namuhitaji sana. Tafadhali ongea naye, nataka kuondoka naye, siwezi kuishi mbali na yeye.
Kikweli ndugu yangu umesurprise sana. Yaani sijategemea kama ungepiga hatua kiasi hichi. Inaonyesha ni jinsi gani unachoka ile maisha ya kimaskini. Pambana sana ndugu yangu. Nikupe hongera sana. Na siku zote huo ndo wanaume, kwa sababu mwanaume hatakiwi kuwa dhaifu. Pesa ndio kila kitu. Unapokuwa una pesa, kila mtu atakutuka. Hongera sana ndugu yangu.
Ni kweli Bwana Samiri, unajua nilinyanyasika sana, na unapokuwa huna pesa ni fedheha kubwa. Nilidharaulika na nilichekwa na kila mtu, ila kwa sasa ni zamu yao.
Ya, ni kweli bwana, unajua siku zote unapokuwa una pesa bwana ni mbaya sana. Yaani mwanaume bila pesa ni sawa na mtu dhaifu, kwa sababu ukiwa una pesa unafanya chochote unachojisikia, unakuwa uko comfortable. Kwa sababu mfano mimi unaniona sasa hivi tofauti na ule wa mwanzo. Mimi sasa hivi naamua nifanye nini, kama hapa ni Bongo, next week nachukua ndege narudi Marekani. Sio shida zangu. Yeah.
Bwana Samiri, una mpango wa kuondoka?
Yes, of course.
Mimi nilifikiri ulivyokuja basi tutakaa tupange tujue ni namna gani ya kusolve hili swala.
Ni kweli ndugu yangu, lakini unajua bwana, kiukweli mimi natamani sana kukaa Bongo kwa sababu maisha ya Bongo ni mazuri, unajua kule Marekani kuna yale maisha ya huko tofauti kabisa, kule watu ni kazi nini. Lakini sasa tatizo linakuja ninapokuwa hapa, mambo yangu kule hayaendi kabisa.
Nikupe pole sana shemeji yangu, kwa sababu hiyo ni changamoto ambayo inakuumiza sana, na najua ni jinsi gani unavyompenda mkeo, lakini mkeo hapa hajafika, nina siku sijamuona.
Mwambie namuhitaji sana kwenye maisha yangu. Tafadhali asinifanyie hivyo. Mimi nipo tayari kufanya kitu chochote kile, ili mradi arudi tu nyumbani, asiwe mbali na mimi, maana siwezi kuishi bila yeye. Ongea naye basi.
Najua ni jinsi gani unavyoumia, najua ni jinsi gani ambavyo moyo wako unaumia sana, na najua unavyompenda mkeo. Lakini shemeji, mimi nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitakapomuona basi nitakaa naye chini, nitaongea naye, nitamuelezea. Sipendi kukuona wakati mwingi ukiwa unaumia hivi shemeji yangu. Yaani unanifanya na yaani unavyoumia hivi unanifanya mimi pia najikuta naumia, kwa sababu najua unavyompenda.
Unajua kusimamiwa vitu vyako na mtu tofauti na kufanya mwenyewe. Mfano muda mchache tu nimekuwa Bongo, mambo yangu mengi yamevurugika. So sina budi, lazima nirudi Marekani vitu vyangu viende kama kawaida.
Basi sawa, haina shida. Kwa sababu sisi sote lengo letu ni moja, na sidhani kama kutakuwa na kitu kitashindikana. Na imani kila kitu kitakuwa sawa, na najua hata huko Marekani vitu navyovipambania sio vitu vidogo, na kujua Samiri sio vitu vidogo. Kwa hivyo tu.
Ya, nimekuelewa ndugu yangu. Sema sasa hapa pia ni kusema. Unajua pesa bwana ndugu yangu zinalevya. Kwa hiyo usije ukalewa na pesa ukaanza kutoka mstari, ukaacha yale ambayo kwa pesa ukaenda njia nyingine ndugu yangu, utarudi tu. Kuwa makini kwa hilo.
Labda nikutoe wasiwasi, hakuna kitakachoharibika. Nipo makini vibaya mno.
Basi vizuri ndugu yangu.
Nikuahidi tu shemeji yangu, nitakapokutana naye nitakaa naye chini, nitamuelezea, na naamini atakuwa sawa. Na mimi naamini ipo siku utakaa kabisa na kufurahia mapenzi yako. Na kwa mtu unayempenda basi huwezi kumkatia tamaa.
Napata tabu sana kwa ajili yake. Najua naishi maisha magumu sana toka aondoke. Naomba unisaidie basi, unisaidie kumtafuta, na kama ukifanikiwa kumuona mwambie siwezi kuishi bila yeye. Mimi nipo tayari kwa chochote kile, aniambie tu, mimi nitafanya.
Sawa shemeji yangu, usijali. Sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo. Na unapokuwa kwenye hali hiyo unatembea barabarani, unaweza ukagongwa hata na pikipiki, na sio pikipiki tu, hata gari, kwa sababu unakuwa tayari na msongo wa mawazo.
Sawa. Na ukifanikiwa kumuona mwambie nampenda, nampenda sana mke wangu.
SK Drama Beat.
Na kama penzi fla, asa kwa nini nilie? Sulisema huwezi kwa mbali na mie, sasa mbona unaniacha na kufanya niumie? Kwako kisiki shachikwa, eti naomba nihurumie. Sina wewe ulosemaga unanipenda, sina wewe kwa mwingine wezi kwenda. Nikipiga simu haupatikani, hata ukiwa hewani sunanichuniani. Kumbe sura ya mapenzi ilikuwa kwangu, Ila akili ya mapenzi haikuwa kwangu.